Ni nini tena Joshua?
Kuna kama kuna.
Si nishakwambia nakupenda.
It's okay, nimesikia.
Babe,
Unasema nini?
I'm sorry kwa kukosea heshima ile siku. Naomba unisamee.
So you mean umejua makosa yako?
Eh,
Unajua sometimes unajua kuna mahali inafika hata mtu haelewi because this relationship is like vita, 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 vita kila wakati.
ndio nimekuambia nimeachana na mambo na vita. I'm sorry.
Sure dear, my love, sure, why, one thing when unajiletea shida kwa maisha yako. Why? You know? Unaona I Sam na feel poa nikiona yani kuna venye una, yani you are mistreating me. Eh? Do I look comfortable? I can't. I can't. First thing you need to understand, this is our marriage I'm talking about, okay? Yeah. You have to understand it. Kama kuna makosa, just tell me but don't shout.
Umenisamea? Okay, I'm sorry.
Wacha kunitusi na tunaongea kitu tuelewane hivi kwa hivi, okay?
I'm sorry. I'm sorry.
Yeah.
Nisamee. Umenisamea?
Yeah. Nimekusamea. Don't have anything. Nimekusamea tu.
Asante. Alafu, juu umenisamea tumeacha mambo mingi.
Yeah. There's no problem. But you have to promise me one thing. Okay? Usinitusi tena.
Sitakutusi tena.
Okay?
Na juu tumeacha story mingi si unipe simu yangu.
No, I can't. Simu nayo I can't.
Simu yangu si unipe.
I can't.
Simu ni yangu. Sam, give me.
Nimekataa. I can't give you the phone. Okay?
Mbona usinipe simu yangu?
What do you think you can do?
Mi nimeshika simu yako. You know, hapa ndio tunakosania. Si kila mtu akae na vitu zake.
This phone has a lot.
Like, I don't cheat on you.
I want to know what is going on with you are you get keep quiet.
And I will never cheat on you.
You are cheating on me. I'm sure.
By who?
I'm 100% sure, okay?
Na nani?
With pastor.
Pastor.
Do you think I feel happy? Do you think?
Tangu asubuhi amepiga hiyo simu.
How many times?
Tangu ile siku amechukua amepiga hiyo simu.
Eh?
Na akipiga hiyo simu mbona usi receive?
That's why I can't give you the phone.
I need my phone back.
So what do you think you can do?
I need my phone back.
Now you are here paying me, babe, babe, forgive me for what?
I've stopped babying you.
For what?
Nipe simu yangu. Nataka simu yangu. Haina haja tugombane kila siku. Wewe ni mtu mkubwa, mimi ni mtu mkubwa. Mbona usikuwe na heshima hata kidogo? You have your privacy. I have my privacy. I need to talk to my relatives.
Either uachane kunipigia kelele ama nipasue hii simu. You know I can.
Okay, go on.
You know me very well.
Pasua. Pasua.
Eh?
Pasua.
I think you know me very well.
Nipe simu yangu.
I can't. Nimekataa. What do you think you can do? Nothing.
Sam, lakini mbona unanitesa hivi?
Nothing.
Mbona?
Do your worst, my dear.
Mbona unanifanyia hivi Sam?
Just do anything. This is your phone. Now I have it.
Sam!
Eh, Let me tell you one thing. I think I'm tired actually.
Tired with my phone.
Go and move on with your lovely pastor so that you can mingle together and make a family. That's what I mean.
Juu Jennifer amekupigia. Shika hiyo simu. Shika hiyo simu ya Jennifer. Mako umemsave na love emojis.
You are outside mind, my dear. Let me tell you.
Okay, sawa. Shika hiyo simu ya Jennifer.
You are outside mind. And I'm warning you, don't try me.
Hello. Habari ya asubuhi mama. Mi niko salama kaa nyinyi mko poa pia. Ai, nilikwambia nakupigia lakini sikupata credit. Ningejua aje pia unaweza kuwa na credit. Lazima tu nikupigie juu mimi ndo mtoto wako. Alafu sasa mama, si usikie kwanza, kuna kitu nataka kukuambia. Mam, tushamaliza hiyo story, nyamaza nikuelezee kenye kimefanya nikupigie sasa. Haya, ujue mam, mimi nilipata mtu. Si ndio, kwani kupata mtu siku hizi ni dhambi ama lazima ungenitafutia? Mimi naishi na yeye. Lazima tungefikiria vile tunakuja, si ati tunakuja hivyo. Ya muhimu ni hii nishakwambia. Wewe ndo utaambia dad, mimi sitamwambia. Sawa, wasalimie wote.
Karibu kiti mtumishi.
Asante. Asante sana. Ila we, lakini uko salama kabisa.
Mimi niko salama.
Nimekutana na Sam pale njiani nikikuja.
Sam.
Sam hataki hata kuniangalia, Sam hataki kuniongelesha. Mnahitaji maombi sana. Huku kuna shida.
Ni kama mapepo yalikuja huku.
Roho wa Mungu ananiambia hapa tukiendelea hivi mnahitaji maombi, hakutakuwa vizuri.
Mapepo sasa iko hii bomangu. Yaani ni kama zimezadi ziko na wajukuu. Sijui ni pasta mgani atakuja akemee.
Tufanye ombi kwanza ndio tuzungumze. Baba Mungu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako huje duniani jinsi ulivyo mbinguni. Tunataka kukushukuru Mungu kwa vile umetujalia sisi tu hai siku hii ya leo. Ila Mungu, kuna matatizo makubwa katika familia hii, na ningeomba Mungu wangu ukafanye miujiza. Dada huyu namtia mikononi mwako Mungu, usimwache akateseke katika dunia hii. Tafadhali Mungu wangu, tenda jambo, tenda jambo Mungu wangu. Sasa tunapoenda kuyazungumza mambo hapa na pale, Mungu uwe nasi, utulinde mpaka tamati, na jina lako lipate sifa milele na milele. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Sam, Amechange. Wakati nawambia Sam amechange, believe. Sahi tumegombana tu. Ashaenda.
Sijui vile tutafanya, lakini tunafaa kutafuta njia ya kumwongelesha Samueli.
The only person mwenye anaweza ongea na Sam mwelewe ni wewe.
But unajua nimekutana na Samuel but hajaniangalia, hajanizungumzia kwa jambo lolote lile. Samuel ni rafiki yangu, sijui. I really don't understand what might be happening here.
Sam amechange. I don't know what's wrong with him, but he has totally changed. Sijui nimerudia hiyo kitu. Sami, si yule Sam mlikuwa mnajua. The man mwenye alikuwa ananiamsha saa 12 tunajiprepare kuja church. The man alikuwa amejitolea kwa Mungu, but I don't know nini imemwingia mtoto wa watu.
You know Samuel.
He was ready to help, but today I don't know what's wrong.
Hey babe, how was your day?
Hey baby, it was fine.
Shindaje?
Nishinda poa.
Uko salama?
Mm-hmm. How's your day?
Fine.
Mm-hmm.
Mm.
Welcome.
Thank you.
By the way, I have good news.
Gani?
Let me come.
Si ungeniambia kwanza ni Okay.
Si ukae utulie.
Good news. Hii maisha sijazoea hii. Hii ya kukaribishwa nyumbani vizuri hivi. Mpaka natolewa koti. Hey, baby.
Yes, baby.
Uh-huh.
Before the good news, niliongea na mama.
Mm-hmm. Wow, how is she?
She's fine.
Mm-hmm.
I told her we're planning to go home.
Tupange nyote tuende tumsalimie.
Yeah. And so the good news is you'll be a dad.
Uh-huh. What?
Yeah.
Mimi dad.
Mm-hmm.
Ah, kama kuna mchezo.
I'm serious.
Are you serious?
You're going to be a dad.
Kai. God is good wallahi. After a long time. Najua nilikuwa nadhani sasa anza. That is what I've been thinking of. But if you can make me a dad, you are the best. For sure you are the best. You always make me feel good.
Well,
Sijaipewa mapenzi kama hii.
trust.
Yeah.
I'm here.
Hata venye nilienda kazi, I've been thinking of you the whole day. Na ndio imefanya nikarudi haraka.
Oh, thank you.
Mm. How is he? How is she? Wow.
Georgia.
We really have to find a way. We meet with this Samu, me and you with him. We have a talk, maybe we'll come into...
Try your best, and when you are praying, just remember him.
Yeah, sure.
Maybe anaweza change from there.
Sure, I have to pray for this family.
Yeah, 'cause mi naona familia yangu ni kupotea inapotea and sitaki kumpoteza.
Sure.
I love that man.
True, I understand.
I don't want to lose him.
I wish Sam should be a person I knew him before. Yule Samuel mliyefanya ndoa naye, natamani sana yule Samueli. Sorry.
Mi nimelia, nimechoka. Nime give up na life because of him. But niko na imani atabadilika siku moja.
But you know what?
Atakumbuka familia yake siku moja.
Lakini unajua majaribu huja ili kufanya imani yetu iwe thabiti kwa Mungu. Mungu Ana sababu mbona haya yanatendeka, so usikate tamaa dada. Najua tu Samuel atabadilika, nile tu tumpatie muda tujue ni nini kweli kinachomtatiza.
Naamini ila
Kama ni last time uliniambia kuna dada walikuwa wanazungumza naye kwa simu, definitely hiyo ndo anaweza kuwa sababu.
Jennifer.
And maybe in any way have you ever met with that lady?
No, I've never met her.
Hata umjui hata kwa sura ama kwa nini?
Simjui ila namba yake, I know her number.
You have a number?
Niko na namba yake ila naogopa kumpigia cause nikiweza mpigia ni vita.
Yeah, just don't. Acha kwanza tukutane na Sam tusikie vile atatueleza, tusikie mambo yake, after then ndo tujue cha kufanya next. Hope unanielewa.
Nakuelewa, Pastor.
Yeah.
Baby, nimetamani mtoto nikwambie. Naona ule mwanamke Jennifer, tulisumbuana na yeye. Mara anasema ako sawa.
Achana na Jennifer, alishaenda.
Okay, baby.
Sasa ni mimi niko hapa, niko na mtoto wako mwenye anakutaka.
Eh? Wow. You lose the best.
Thank you.
You make na feel vizuri. Hmm?